Kijiwe. Niko ndani ya Iringa. Nimeitafuta kambi ya Lipuli we. Nimeambiwa iko maeneo haya, anaita sijui Zinga, sijui Zinga, sijui. Lakini Azam TV sio kitu cha mchezo mchezo. Nimeletwa na basi la ofisi. Yani basi la ofisi limeleta Iringa kwa ajili ya kijiwe. Na hii unaliona sio basi la kawaida, sio basi la abiria. Na hii ni studio. Hii ndio studio. Yani humu ndani ile mipira yote mnayoiona ile, mzigo wote unatoka humu ndani. Hilo basi lina abiria 8 tu. Mnaweza mkaliona kubwa kishenzi. Nimekuja Iringa kwa ajili ya Soka Kijiweni na basi la Azam TV. Basi moja hatari sana. Gharama yake siwezi kuitaja. Mnaweza mkaanza oh sijui hivi na hivi. Bana mkubwa vipi bwana?
Ah, safi brother, vipi?
Bana mimi nina shida sana na kambi ya Lipuli. Maana nimehangaika kishenzi, nimetafuta, nimeambiwa Zinga. Hii ndio Zinga hii. Au hapa panaitwaje yani hapa?
Hapa naitwa Zizi.
Ah, Zizi.
Ndio.
Zinga kule kwetu Dar es Salaam ipo sehemu moja inaitwa Mzinga, kwa hiyo nimechanganya.
Okay.
Kwa hiyo hapa panaitwa Zizi.
Hapa naitwa Zizi.
Ndio kwenye kambi ya Lipuli. Mimi natafuta sana, najua kama yani inapokaa kambi sehemu na wachezaji ndio maeneo hayo hayo ndio wanaokaa kaa.
Ndio.
Je, nina shida sana na mtu mmoja anaitwa Malimi Busungu na mtu mmoja anaitwa Seif Karia. Lakini yoyote nimemuona mimi, yoyote nimemuona kijiweni, yoyote yule. Mimi napiga naye story. Nitawapata wapi?
Sawa, hao wanapatikana hapa hapa. Wako hapo nyuma. Huwa wanacheza puru hapo.
Pool table wanajua bwana.
Wako vizuri sana, wako vizuri sana.
Mimi bingwa wa taifa wa Dar es Salaam wa pool table.
Hata wako vizuri sana. Sasa tunakuwa nao hapo, ndugu zetu tunawakubali.
Ngoja, subiri nichukue ndizi kidogo hapa. Nakula ndizi kidogo, alafu nawafuata kwenye pool table lao, naenda kuwatoa nishai kwenye pool table.
Ndio. Hamna shida, basi chukua ndizi afu nikupeleke.
Haya bwana. Bwana, naomba ndizi hapa anti. Bei gani kwanza ndizi? Ehe, hata huku Iringa ndizi 150. Eh? Bwana, Iringa napo ndizi 150. Kama Dar es Salaam tu. Utofauti wa bei hamna. Ndizi yenyewe hivi rafiki yangu 150 kweli? Hii haki? Nitakuletea 150 yako. Naendelea kufanya kazi. Bwana nipeleke.
Fresh basi, nenda.
Haya. Hapa nipo karibu na kambi ya Lipuli. Nimekuja nimenyata nyata hapa, nimewafumania hapa. Nimemkuta Malimi anacheza hapa pool table na Chibwabwa. Chibwabwa nimemtoa, nimemweka chini, nimechukua mwenyewe stiki na nataka nimfunge Malimi. Lakini leo kijiweni tunapigia story hapa, nimemfuata Malimi. Ila Seif Karia nitamuuliza maswali kama mawili hivi. Karia mimi nitamfuata Zanzibar. Sababu hao tunatunyanyasa sisi Wazanzibari. Kila tunakutana nao sisi wanatufunga tu, yani wanatufunga, na yeye ataniambia.
Sefa
Sababu Seif Karia anacheza ligi ya bara na ligi ya Zanzibar naijua, na tupo tofauti leo ni nini. Ila Chibwabwa nitamuuliza maswali. Lakini niliyemfuata mimi hapa, huyu bwana niliokuwa naye hapa. Sababu huyu bwana ana yani kuna maneno mengi kweli anazungumza kuhusu Malimi Busungu. Kwa hiyo niko naye hapa namfunga kete zangu ndogo, zako kubwa, na mimi ni kuaga bingwa pool table Tanzania nzima.
Ah.
Amtaki.
Hiyo. Ya. Kuna mabingwa bwana.
Siona zinavyoingia kete hizo. Bwana Malimi.
Ah. Sawa bwana, si moja hiyo?
Bana kwanza nataka unielezee zinaingia tu kete, zinaingia.
Na unagonga na ifanya
Nataka unielezee kitu kimoja bwana Malimi.
wewe naye mbwa. Ndio hapo. Eh.
Wewe bwana una sifa ya ulevi, unakunywa sana pombe. Yaani wewe mlevi kishenzi. Mshahara ukiingia tarehe 25, kesho yake mazoezini haonekaniki na yani zile siku, yani mshahara ukiisha wewe ndio unaonekana mazoezini.
Kwanza neno mlevi kwanza nilifute kabisa. Kwa sababu unaposema mlevi, mlevi unakosea. Mlevi unakosea.
Angalia hapo. Njoo
Ngoja kwambia, ngoja. Kwanza hiyo yani ulifute sana ulevi.
Swala la ulevi unasingiziwa. Bana, nimefuta swala la ulevi.
Unajua kuna mnywaji na mlevi. Kwa sababu mlevi ni yule mtu ambaye anakunywa sana afu anajinyea na hajaliweke na wapi, yani yupo yupo tu yani. Umeona, lakini mimi ni mnywaji.
Wewe mnywaji tu wa kawaida.
Mnywaji wa kawaida. Na mimi nasema ubaya wangu ambao unaonekana kwamba mtu anapokunywa hadharani inaonekana kwamba ni mlevi, lakini kwamba mimi nakunywa kutokana na kurefresh tu, kuenjoy. Kwa sababu mimi sijazoea niwe kujificha ficha, mimi siwezi.
Kujificha ficha.
Yaani sina moyo huo kwa kujificha. Kwamba nikae sehemu fulani nimuogope fulani. Mimi na moyo huo sina. Mimi napenda kuenjoy.
Na ni kweli 90% ya wachezaji mpira mimi ninavyojua starehe yao ya kwanza ni pombe. Lakini Wengi wanakunywa pombe chini ya uvungu.
Yeah, ni kweli. Wapo wanajificha. Wanajificha.
Wanaokunywa pombe hadharani ndio wanajulikana sana.
Kuna kwamba ni walevi.
Sikutetei, nazungumzia tu ni kweli kwamba kuna watu wanakunywa pombe chumbani.
Ni kweli.
Akitoka nje hivi anafanya hivi, anachukua na bigi yake, unaona anakuwa yuko fresh, lakini 90% wachezaji mpira ni walevi.
Yeah.
Bangi vipi?
Ah, we siwezi kabisa. Siwezi na sijawahi. Kuhusu swala la pombe sio kweli.
Swala pombe sio kwa nini ulipotea sasa?
Sio kweli. Kupotea sema mimi upepo tu na kutokana na sababu mambo ya binafsi fulani hivi ilitokea, kwa sababu nilikuwa na ugomvi fulani ilitokea hapa Yanga mpaka kuna watu unaposema hivyo unakosea.
Na Mwambusi.
Wewe umesema hivyo. Hapana, hapana. Sisi tuongee kama sababu tushai kwa kikao tumesuluhishwa. Kwa hiyo lipo hilo swala na lishatokea. Kwa hiyo tuliacha kama lilipita kwamba kuna watu fulani ambao nilikuwa na ugomvi nao ndio maana walifanya mambo kidogo yumba yumba, walinitoa katika mchezo fulani.
Ni kweli kuna mtu mmoja tu wa Yanga alikuja tu akakupa gari ghafla tu. Yaani umesajiliwa Yanga lakini kuna mtu mmoja akasema tu akasajiliwa Yanga we, mpe gari. Ni kweli story ilikuwa ni hivyo?
Hapana, mimi nilitoa hela yangu mwenyewe nikanunua, na kuna mtu mmoja aliongezea hela. Yeah, kuna mtu mmoja aliongezea hela yake na mimi nikatoa hela yangu kaongeza akaniongezea basi.
Vipi kwa swala la ushirikina wewe unafanya ushirikina? Mbona umecheka sana?
Hapa nimefurahi kwa sababu ile swali, najua nimefurahi kwa sababu mpira wa Tanzania una imani hizo. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu mpira wa Tanzania.
Wewe hujai kuloga.
Kuloga?
Wewe hujai kufanya mambo ya kishirikina hivyo hujawahi? Cheza kete zako ndogo basi bana.
Unajua unaposema sijawahi kuloga unakosea. Kusema hivi, hujai kupiga dua kwa sababu mimi mtu wa dua tu.
Wewe mtu huyo hii black.
Dua tu. Unachanganya sasa. Alizo unachanganya mpaka hivi.
Hii hapa white.
Unachanganya.
Wewe hujawahi kufanya mambo hayo.
Dua tu kwa nani, unajua dua alikatazwa Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu ndiye akaleta vitabu ili kila mtu afanyaje?
Aombe kwa kupitia.
Kwa kupitia vitabu. Kwa hiyo mimi nimeomba naomba kupitia vitabu. Kwa hiyo sio kuloga.
Sawa. Sawa. Bana niko na Safe Karia hapa vile vile. Niko na Safe Karia. Safe Karia. Kijana mmoja naye matata kweli kweli, yani matata kweli kweli, lakini huyu swali lake nilomuuliza mimi moja. Sefu, wewe unacheza ligi ya bara tena kwa muda mrefu tu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mtu pekee ambaye ligi ya bara unaifahamu na ligi ya Zanzibar unaifahamu. Sawa eh? Mimi nina hakika timu ya Zanzibar ambayo inaongoza kule ubingwa, kwa mfano JKU, ikiletwa kwenye ligi ya Tanzania bara wanashuka daraja hata wiki ijayo wanashuka daraja.
Ndio.
Au ndio au Malimi uongo?
Hamna,
Ni kweli, ni kweli.
Ha?
Ni true, ni kweli, ni kweli.
hamna, hamna.
Wewe kalia timu gani pale Zanzibar ije hapa ije kushiriki hapa? Mtajie timu.
Inaweza. Unajua kule timu nyingi zipo kama Mafunzo, JKU, KVZ.
Unajua inatokea wapi? Niambie. Timu gani? Ne? Mafunzo ije hapa bara hapa. Ishiriki hapa.
Eh. Eh.
Weka hapa. Ishiriki hapa alafu daraja itabaki daraja ya kwanza.
Eh. Inaweza kabisa na ika survive na hata ubingwa inaweza ikachukua.
Mafunzo. Ni Zanzibar mara ngumu.
Ah.
Zanzibar Zanzibar.
Wewe bado wewe.
Sasa uniulize kwa nini sasa?
Tiba.
Kwa sababu kuna kitu fulani tu kinakosekana Zanzibar. Lakini sina uzoefu sana wa ligi ya Zanzibar kwa sababu sija kuchezea ligi ya Zanzibar, sijacheza ligi ya Zanzibar.
Awe maisha yako ya kucheza kule.
Sijacheza ligi ya Zanzibar. Ila kuna vitu fulani vinakosekana kwa sababu, lakini nahudhuria sana viwanjani zikiwa mechi za Zanzibar, tofauti na Dar es Salaam.
Ndio. Aha.
Kule unapigwa sana mpira na watu wanajitolea sana katika kazi zao.
Aha. Endelea.
Lakini unakuta kule tunakosa mdhamini ligi ya nyumbani.
Aha.
Yaani ile mdhamini kusema wachezaji wenzetu akapata moyo ile na akasema bwana hapa tunajitolea kuna kitu fulani.
Aha.
Mimi nishakusikia bwana ligi bingwa mtu anachukua kombe tupu, hajapewa kitu kabisa.
Mzigo hamna.
Na wachezaji wengi sasa hivi wa Zanzibar wanakimbilia timu ambazo za vikosi ili wapate ajira.
Wapate ajira.
Sasa hiyo peke yake na kwa mchezaji ana malengo fulani ya kufika, kisha kuchukua ajira basi. Hana malengo ya kufika mbali kwa sababu na ule udhamini walipokuwa wanakosa. Lakini hamna mpira Zanzibar ni mpira mkubwa sana unachezwa na ligi yao. Ni safi kabisa. Ni sawa sana Uingereza ukapeleka Spain. Kule ni Spain.
Haya. Haya. Sawa. Bana Karie anasema kwamba ligi ya Zanzibar mafunzo ikitolewa kule Zanzibar ikija huko hadi ubingwa inachukua, kasema Seif Karie ambaye mimi sichezi mpira. Yeye ndo anayecheza. Kwa hiyo yeye ndo anayejua uzuri ligi yetu jinsi ilivyo. Mimi ninachofanya Na wauliza wachezaji wenzake walikopo hapo juu wamegunaguna, unajua. Sasa mimi swali nawauliza tu mashabiki tu ambao kama mimi. Je, ni kweli mafunzo ya Zanzibar ikija hapa inaweza ikachukua ubingwa? Yule bwana anavaa jezi ya Yanga simfuati. Maana hata ile goli la Yanga akafunga Adam Salamba. Bage goli la Yanga akafunga Adam Salamba. Bana shika hii mic. Karie, umemsikia alichosema kwamba Zanzibar timu ya mafunzo ikija kushiriki ligi Tanzania bara inachukua mpaka ubingwa.
Ndio.
Naomba wewe unipe jibu wewe, sisi mashabiki wa mpira.
Ni kweli, unajua mpira unadunda.
Ndio mafunzo.
Kwa hatuwezi kudharau timu.
Wewe unaweza kuniangusha mapema na wewe bwana.
Hapana, hatuwezi kwa sababu mpira unadunda. Alivyoongea ni sahihi kwa sababu nisikilize, inategemeana na watakavyojipanga, kwa sababu mpira kama unadunda, Karie leo anachezea Lipuli. Ina maana kulikuwa kuna timu nzuri kule, uwekezaji kama alivyodai mwenyewe, angebaki kule kule. Na wanao wachezaji wote ambao wanacheza bara wangecheza kwenye timu zao kule kule, na uhakika wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu nachukulia mfano Yanga ameenda kule, Simba ameenda kule ligi ya Mapinduzi, wamepata shida sana kuwafunga timu za Zanzibar. Kwa hiyo ni moja ya kuangalia kitu kwamba mpira Zanzibar upo, ila tuombe tu kupitia hapa tunapoongea, tuombe wawekezaji wawekeze mpira Zanzibar, wajitokeze, mpira ukue, inawezekana.
Wewe unajua kwamba hawa Wazanzibari hawa ambao wote wanacheza hapa bara, unajua hawa ndo mastaa, unajua kule kwao ndo mastaa ujue. Ndio maana wamekuja huku. Sababu huku si kuna mzigo.
Mfano mzuri, sawa sawa sawa.
Unafahamu eh? Kwa hiyo hawa wanaokuja huku ujue ndo unajua huyu anaporudi Zanzibar kuanzia pale bandarini pale Zanzibar nzima anajua Karia anarudi.
Ni kweli, ni kweli.
Ushanifahamu eh? Ndio Messi, yani kama vile Messi tuseme.
Ni kweli, ni kweli. Hata hapa kwetu akija tunajua Karie anarudi Iringa. Tuseme tu ukweli, timu yetu ya taifa ikicheza na timu ya Zanzibar sana, tena asiondoke.
Wewe Karia kwanza unamkubali? Matatizo yake Karie asiondoke vipi?
Ngoja, ngoja. Najibu swali lako kwanza. Timu yetu ya taifa ikicheza na Wazanzibari, yani tuna rekodi chache sana ya kuwafunga.
Ana matatizo ndio kwa nini? Kwa sababu gani unaona kwa sababu gani? Na mzigo wote upo huko.
Kwanza rais wao juzi tukawapa mizigo mizuri tu, viwanja na nini. Tanzania nani kapewa?
Karie kashauza kitambo kile chenyewe.
Kuuza hiyo ni
Karie kauza na mimi msikize mimi. Kiwanja chenyewe ana Karie ehe.
kama kauza sawa, ni haki yake ya msingi.
Sawa.
Lakini tukiongelea mpira, Zanzibar wanacheza mpira na wanajituma na wanacheza vizuri. Timu yetu ya taifa ndio mfano mzuri, kwa sababu kila siku tunakufa. Na huwa tunategemea kwamba leo Wazanzibar tunawapiga 5, unashangaa tunaenda tunakufa, tunafungwa, tunaishia matusi.
Bwana, ulipataga ajali wewe, ulipataga ajali wewe.
Niambie.
Ule mzigo ule, lakini nasikia ule mzigo ule ulikuwa uko chicha kweli kweli.
Ndio. Hapana, sio kweli.
Ndio wanavyosema watu. Sasa ndio useme hapa leo ulikuwa umelewa.
Bwana, sio kweli. Sio kweli. Sikulewa, sema ile ajali tu.
Eh?
Ajali kama ajali nyingine.
Kwa sababu ulikuwa hujatoaga maelezo yake ile ajali hata siku moja.
Unajua ile ni ajali kama ajali nyingine kwa sababu gani? Unajua mtu anapata ajali, na mimi jinsi sifa yangu ilivyokuwa imetapakaa jinsi ile, ukaona kwamba mtu labda amekunywa.
Wewe umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Una mademu wangapi?
Mimi ni demu mmoja tu.
Mmoja kweli?
Yeah.
Unaweza kumtaja jina lake hapa?
Jina. Unataka nimtaje?
Unaweza kumtaja jina lake.
Bado muda wake kumtaja bado, ila yupo.
Ajisikie raha kidogo. Okay.
Yeah.
Bana, jina lako halitajwi kwa sababu muda bado.
Bado tupo katika kuchunguzana. Yeah, tutachunguzana, kuchunguzana, yeah.
Mnachunguzana, ikiwa tayari mtataja. Kwa hiyo ni kweli uko peke yako, hana shida bwana Malimi.
Yeah.
Kwenye maisha yako toka shule ya msingi ulishawahi kupigana shule ya msingi?
Sijawahi. Sina historia hiyo.
Unakumbuka mwalimu gani alikuwa hapo mnoko kishenzi shule ya msingi mpaka leo unamkumbuka? Yaani huyo mwalimu mimi yuko mmoja nataka kumsalimia simsalimii mpaka leo.
Kwa sababu kwa mimi namsalimia kwa sababu unajua katika maisha ya shule tu yale ya shule yapita. Sasa mwalimu mmoja sio mimi peke yangu, shule nzima walikuwa wanamgwaya yani.
Hatari.
Hatari huyo mwalimu. Yaani mwalimu hatari.
Kosa kidogo bakola.
Yaani kwanza natakiwa uwahi mapema tu ushafika shule mapema tu. Ikuwahi namba ile. Unajua kuwahi namba kwanza. Ili usipate zile stiki zake zile.
Wewe unakumbuka alishawahi kukuchapa kwenye tukio gani ambaye alishawahi kukuchapa fimbo nyingi sana?
Kwenye swala la unajua shule lazima ukate viwanja kufagia fagia, sisi nikachelewa. Kwa hiyo nikakosa namba. Kwa ndio hiyo. Kosa namba na usafi, usafi kiwanja changu hakijafanywa usafi. Kwa ndio nikapata stiki zake.
Kwenye maisha yako ya mpira wewe unacheza namba 9 striker.
Kuna mambo ya kiuni mengi sana mabeki wa mjini wanafanya.
Jibu tena kwa kichwa, anakuja katikati ya uwanja, control mpira
Mabeki wale masela masela.
Ni kweli kabisa.
sasa anaweka Nova Rufunga.
Wewe una tukio gani ambao ushawahi kufanyiwa na beki?
Peleka mpira mrefu, Kataa anarejesha, lakini anacheza Mnyate.
Huyo beki usimtaje jina kwa sababu hapa majina tutajani, lakini una tukio gani ambao ushawahi kufanyiwa la ajabu na beki afu refa hajaona?
Control mpira sasa Busungu. Gonga mtambao wa panya, mpira unarudi.
Kichwa Pepsi, yani kichwa Pepsi, mabeki wapo wengi tu, kwamba sio ni mmoja, wapo wengi tu pia pisa.
Unapopigwa mfano kichwa yani kichwa hivi makusudi.
Kichwa cha nyuma ya cha makusudi kile ambacho mpira unaenda kule mtu anakudoka.
Hiyo tukio baada ya kufanyiwa hivyo wewe ulichukua, yani ulifanyaje? Yani ulimfuata refa, ulimrudishia kichwa au
Sikuwezi kumrudishia, sikufuata refa. Mimi kakaa kimya naendelea kupiga mpira. Kwa sababu nikajua kwamba ni nidhamu ya uoga.
ukiondoa maisha ya mpira kabisa, tutoke nje kwenye mpira, una kipaji gani kingine ukiondoa mpira?
Yes. Mimi kilimo labda sana.
Unalima? Unalima wapi? Chibaba njoo, njoo Chibaba. Chibaba njoo. Chibaba meja njoo, njoo njoo njoo. Huu muda wa Chibaba. Ili jitu linaitwa Chibwabwa. Unanifinya finya nini unanifinya? Ananifinya finya wa. Ili jitu linaitwa Chibwabwa. Nakuwekea matukio yake hapa kidogo ulione ili jitu, matukio yake kama matatu hivi. Maanake Simba wanacheza 3-5-2. Ndio mfumo wao ambao wanatumia sana sasa hivi, viungo watano kati.
Dhaifu
Lipuli na Simba, huyu bwana wale watano, wale sio watano wapo kati.
Ali
Yeye alikuwa peke yake huyu.
ilikuwa ni mzito kidogo. Saif Abdallah Karie njonjo kabisa, anautuliza ule mpira katikati, anajaribu kuangalia uweke wapi nafasi, anajaribu kutengeneza pembeni aliko Adam Salamba. Adam Salamba na Yusuf Bli. Salamba! Oh mama! Adam Salamba, mchezaji bora wa VPL mwezi Machi, anaandika bao la kwanza kabisa kwa Bana Luhengo.
Meja ulikuwa mkorofi sana, ulikuwa mgomvi, imekuwaje siku hizi umekuwa ustazi wa ibada hii?
Oh my. Kwenda kwa mashabiki wa Lipuli.
Yaani nini kilikutokea mpaka ghafla tumebadilika umekuwa yaani mtu, unajua nyinyi watu wote nyinyi mliobadilika ghafla nyinyi kuna story, kuna nini?
Amna jinsi unavyokuwa na akili inakuwa vile vile, unaachana na vile vitu basi unakuwa kiutu uzima.
Nataka mimi umpe huyu ushauri wowote Malimi hapa, Malimi. Wote tumpe ushauri. Wewe unamjua huyu vizuri. Tomboka, tomboka, tomboka. Afanya ya nini?
Yaani
Hamna chayani, acha kujingata ngata bwana. Aha. Huyu Malimi.
Malimi ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri ambaye kiukweli kabisa Watanzania wote wanafahamu. Mimi binafsi namkubali.
Tatizo lake.
Tatizo lake
Wewe kigugumizi ujue una
yaani tatizo lake mimi sijaelewa bado.
Hujaelewa?
Ila kama alivyosema kwamba mtu wa starehe tu, lakini sio mlevi. Ila starehe kidogo azipunguze ili apige hatua zaidi.
Unasikia hiyo mwanangu?
Okay, fish. Kwa sasa hivi haina shida kwamba nitakuwa nakunywa ile kama nyumbani kama wengine wanavyokunywa wengine kujificha, na mimi nitakuwa sasa nakunywa chini ya ufungu nitakuwa kupiga sasa hivi.
Chini ya uvungu.
Sio sasa hivi hadharani. Kwa sababu ukipiga hadharani unaonekana mlevi. Kwa sasa hivi nitakuwa nakunywa nyumbani.
Au sio?
Haina shida.
Vipi ibada, unafanya ibada?
Na ibada nafanya.
Unaendaga Jumaa ngapi?
Jumapili mimi Christian.
Dhehebu gani?
Roma.
Roma. Unategemea kuoa lini?
Mimi nadhani mwaka unakuja.
Okay, kilimo unalima wapi? Mkoa gani unalima?
Nalima Dakar, nani hapo Dakar.
Dakao. Unalima nini na nini?
Sema mpunga tu.
Kuoni huko. Unalima nini na nini?
Mpunga ndo chakula.
We mpunga mchezo. Wewe unatuma kwenye Tigo Pesa?
Kwani tatizo nini? Unalimisha kwani kilimo sasa hivi unalimisha.
Ha? Fresh. Unasema?
Kilimo sasa hivi unalimisha, sio mpaka uwepo pale.
Unalima mpunga na nini?
Kuna mtu anawepo. Mlimi mpunga peke yake.
Kwa hiyo ukiondoa mpira wewe shughuli yako nyingine ni kilimo, unalima lima nini?
Kilimo ya. Kilimo.
Ha?
Ya.
Ukijiondoa wewe mastreka wawili nchi hii unaomba wewe unawakubali nani na nani?
Kwa Tanzania hii. Sema kama nichukue masteka kama nichukue tena ni safu ya mbele yote.
Ndio.
Mimi ningependa tu nampongeza ndugu yangu wa Simba, kijana mdogo mdogo mfupi huyo.
Nani?
Huyu mfupi huyo. Wa mtoto wa Morogoro huyo.
Wa Simba?
Kichuya, yeah, of course.
Shiza.
Shiza Kichuya. Na yupo vizuri, namkubali.
Bado mmoja make nimekupa ofa wawili, huyu mmoja.
Mmoja. Kichuya.
Nje au hata ndani.
Hapa ndani bwana Malimi, mbona swali rahisi? Na hiyo kuna maswali matatu marahisi kuliko maswali yote yanakuja baada ya hili.
Nampa John Bocco tu.
John Bocco, okay.
Yeah, John Bocco.
Haya. Sasa ni muda wa maswali ya wachezaji mpira, maswali rahisi kuliko maswali yote duniani. Lakini na asilimia kama 70 kujibiwa ni ngumu. Sawa eh? Kujibiwa ni ngumu sana. Maswali. Sawa. Waziri wa nishati ni nani nchini?
Eh?
Wewe umeguna tena. Haya ndio maswali ambayo wachezaji mpira wa Kitanzania. Maswali haya ambayo kuwajibu haya, yani hayo na maswali hayo tofauti. Eh? Swali lingine hilo. Mkuu wa polisi nchini ni nani?
Silo.
Bana hili amelipata kwa sababu nafikiri kutokana na matukio yao. Okay. Swali la mwisho. Naibu waziri wa utalii ni nani? Maliasili na utalii. Hamwezi kujibu hayo.
Mjibu.
Rais wa TFF?
Wala si.
Umaarufu wako wewe ushawahi kukusaidia wapi?
Kwenye matatizo ninapata napokuwa na matatizo ambayo ninapata kwenda kwenye vyombo vya sheria.
Huyu si Malimi Busungu?
Kwamba
Mwacheni bwana, mwacheni.
kwamba nakopo hivyo.
Kwa hiyo umaarufu wako una sehemu unakusaidia.
Yeah, hata kia.
Kwenye swala la kupata wanawake vipi? Hauna msaada sana?
Hapana. Hapana.
Mbona nyinyi wengine mnataka cheka nyinyi wachezaji wenzake?
Hapana.
Kalie vipi?
Hapana. Hapana.
Kalie kaoa.
Kale.
Kalie kaoa, najua hata wife yuko zangu, sio maana yake.
Hapana kusema kweli.
Kwa hiyo kwenye masuala hayo wewe haina shida.
Haina shida, haina shida. Mimi mwenyewe ndo sinajua, mimi ndo nachagua bwana. Kwa sababu mpaka naka nitake.
Kwa hiyo hata ukituma message wewe unachelewa kujibu.
Ana una nini kwa sababu unaweza kuja mafansi tu, mafansi. Kwa hiyo unaweza kujibu kama mafansi.
Unajibu kama mafansi.
Mafansi ya mashabiki.
Talent tunaiona, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunaipeleka tofauti. Ukiwa kama kioo cha jamii, una msaada gani ushawahi kuutoa kwenye jamii? Sio hela tu, hata yani nini ushawahi kufanya kwenye jamii?
Sababu kwa kufanya kwa jamii bado sijafanya kitu chochote kwa
Kwa nini mtu ucheza mpaka Yanga? Yanga mchezo bwana, umecheza mpaka Yanga hapo.
bado. Unajua lazima useme kitu kweli, sio huwezi kuongea.
Eh? Okay, timu yako ya maskani kabisa ya kitaa ile timu gani?
Mzumbe United.
Eh?
Mzumbe United.
Hujawahi kupeleka hata jezi.
Bado kwa sijafanya kitu. Labda mpira tu, labda mpira tu, mpira tu.
Okay. Wakati hapa kuna story ipo hapa. Wakati huko Mgambo sasa. Kuna simu ulipigiwa kwamba Yanga wanakuhitaji. Hiyo simu ambayo ya kwanza uliopigiwa bwana Malimi, bana Yanga tunataka huduma yako. Kuna hapo kuna story, yani ilikuwaje kusikia Yanga? Kiukweli ni Simba, Yanga, Azam nchi hawa watu watatu yote ni kupigia simu lazima usingizi usilale. Wewe ilikuwaje wakati umepigwa hiyo simu ya Yanga nakuhitaji?
Nilikuwa tu mtu wa happy tu, muda wote happy kwa sababu sio Yanga tu, kwa sababu vilabu kama vingi tu kunipigia simu.
Kwa hiyo Simba nao walikuwepo.
Na Simba alikuwepo wote, yani wote nilionana nao wote sasa.
Wewe ukachagua Yanga. Wewe ukachagua Yanga ukaacha Simba.
Yes, ndio kutokana na huku hela zijana kidogo basi. Ndio kitu kama hicho.
Kwenye hela yako ulivyopata, ya usajili wa Yanga lazima itakopo ni nyingi, haiwezi kawa milioni 2 wala haiwezi kawa milioni 3. Usihitaji. Maana kuna madeni hujalipa mpaka leo. Hiyo hela ulivyoipata timu yako ya Mgambo nini uliwafanyia washikaji zako wa karibu wale? Maanake Pononga alipata milioni 30 akanunua kreti la soda kwa hapa watu wa Mwadui. Ni kweli alinunua kreti la soda. Wewe ulifanya kitu gani?
Mimi kwa nilitoka pale.
Mbona una majanga wewe?
Nani?
Wewe ulifanya nini?
Majanga majanga.
Subiri, huo mzigo uliopata ulifanyaje?
Wanasema majanga sana kama mtu majanga majanga tu.
Sielewi yani hiyo miera mingi mamilioni uliyopata ulifanyia nini? No, sitaki mfumo, yani sijui ujenga hiyo sitaki.
Kuyafanyaje kwa kutetea mgambo?
Kwenye timu ya timu uliotoka pale yani.
Ya kwamba timu iliyotoka.
Washikaji zako wa karibu nini yani?
Alikuwa nao tu, nijumuika nao tu basi pamoja tu enjoy basi.
Usiku.
Sio usiku kwamba kusanya. Kwa sababu unaposaini kwamba ligi inakuwa imeshaisha. Kwa ina maana kwamba hiyo ipo kwamba
Ishaisha, si ndio? Sio unapewa washikaji ni watatu.
Mlikopo sehemu gani? Najua siku hiyo mlikunywa sana soda sana. Nasikia mlikunywa sana soda hiyo siku.
Soda kweli, soda zinyweka.
Okay, naomba utoe kauli yako mbio tumalize hapa kipindi, uchague goma lako mwenyewe la muziki. Unaona eh? Una kauli gani kwa sisi wa Tanzania? Kabla wewe hujasema, sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania. Sisi hatuhitajiki kuona Watanzania. Watanzania ni watu ambao tukisikia tu ngoma ishariki hiyo.
Ndio.
Unaona eh?
Ni kweli.
Wewe una kauli gani mbio kwa mashabiki wa mpira wa Kitanzania?
Okay. Mimi nachosema tu kwamba kitu kimoja, kwamba mashabiki wa Tanzania au wa Tanzania wote kwamba wasikuze mambo au kufuatilia maisha ya mtu kwamba anavyoishi. Umeona? Waangalie tu kazi ya mtu, mtu anafanyaje kazi. Tofauti ya mambo ya nje ya mpira waachane nayo, au mambo ya kazi yake anayofanya achane nayo. Waangalie je, ipo vipi kazi yake anafanya? Kwa cha msingi waachane na mambo kukuza.
Yani wachukue tu umuhimu wako, haya mambo mengine ambayo hayana msingi.
Waangalie kazi yangu nafanya vipi. Waachane nayo tu. Mambo ya nje, yani waachane life ya mtu, waachane nayo life ya mtu.
Bana, kauli ya Malimi mmeisikia ya Malimi. Ahmed Abdalla nakosea sana, Ahmed Abdalla mimi. Malimi kauli yake anasema kwamba Watanzania, na ni kweli, mimi mwenyewe binafsi niko upande wake, na ni kweli kwamba Watanzania tuchukue anachodeliver mchezaji, yani wewe bwana kazi yake kufunga. Kwa hiyo yeye akifunga inatosha, yani kaiba pointi 3 Lipuli. Haya maisha ambayo nje ya uwanja haya inatakiwa uongozi wa timu ndo ahangaike naye, sio sisi Watanzania ambao tuko mbali, mashabiki tu. Ukisikia hivi na wewe una republish hiyo kwamba to deliver, anachodeliver ende tukichukue. Sawa eh? Kwa nini Tanzania bingwa ni Simba na Yanga tu? Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga tu.
Nasema hivyo kutokana yani kwamba Simba na Yanga kutoka.
Kwa nini Simba na Yanga ndio bingwa nchi hii? Yaani nyinyi Lipuli si mpo kwenye ligi? Mna 100% ubingwa kuchukua mwezi. Mimi nahangaika msishuke.
Tuseme kusema kwamba ni jinsi ya uwekezaji tu. Wenzetu vilabu vikubwa wapo wanadhamini, wana uwekezaji mkubwa sana tofauti na vilabu sisi tulivyo. Sisi udhamini wetu ni mdogo sana. Umeona? Tofauti na wale walivyo. Wale wana kila kitu.
Kwa hiyo mpira hela.
Yeah, mpira ni pesa.
Kwa hiyo ukiwa na wewe unavyoona Azam, Simba na Yanga. Ongea ukweli. Simba, Yanga na Azam.
Yes.
Wewe umesema mpira hela.
Ndio.
Yanga, Simba na Azam aliwekeza hapa sana nani?
Azam.
Sasa mbona bingwa Simba na Yanga? Na wewe umesema mpira hela.
Mimi nasema labda tu wenyewe tu Azam wanakosea vitu vidogo labda.
Hakuna kuna jambo lingine linafanyika kidogo.
Na ndio nasema labda Azam wenyewe wanakosea, kuna vitu wanakosea.
Wewe ushacheza Yanga, hakuna mambo mengine yanafanyika tofauti na pale katikati.
Sijajua kwamba ndio maana nasema baba Azam wenyewe wanakosea vitu vidogo. Kwa hiyo naamini wanajua wajipange upya, angalie kwa wenyewe.
Wanakosea nini? Washauri sasa sisi letu mpira si unani uongezeke.
Ndio maana wenyewe wana bodi yao.
Sasa hicho unachokosea kidogo iko. Wewe tu toa tu taarifa.
Ndio.
Labda Azam unachokosea, labda yule kuku ambao wanamchinjaga, wanachinja kuku mwekundu, wanatakiwa mweusi.
Mimi hilo silijui, hilo silijui, hilo silijui.
Sasa wanakosea wapi?
Sijui labda nakosea labda.
Sababu kama mzigo Azam wanao wamewekeza.
Kweli wanao mzigo, lakini ndio hivyo, labda ndio hivyo tu, mbinu tu ndogo ndogo nazidiwa.
Nini sasa?
Mbinu ndogo ndogo tu.
Mbinu chafu za kuwa hizo.
Hapana, mbinu zote tu, si unajua? Mbinu zote.
Kocha gani wa mpira kwenye maisha yako ambaye wewe unapita pita hayo ambaye mpaka leo unamkumbuka?
Bakari Shime.
Bakari Shime.
Ya, mchai mweusi.
Kitu gani anaitwa?
Mchai mweusi.
Mchawi mweusi. Yaani Bakari Shime AK yake ni mchawi.
Mweusi.
Kitu gani ambacho unakikumbuka Bakari Shime ambacho unakifurahi sana?
Amefurahi kwa sababu napenda, nimeishi naye vizuri sana. Nimeishi naye vizuri sana Bakari Shime.
Okay.
No.
Ushawahi kukwaruzana na kocha yote wa mpira kwenye maisha yako?
Yeah, yupo. Yupo.
Mkorofi alikopo yeye au wewe?
Siwezi kusema mkorofi ni wewe. Unajua huwezi kuwa mkorofi bila kuchokozwa. Umeona, ukichokozwa unaweza kuwa mkorofi. Kwa ndio vitu kama hivyo.
Sasa tunategemea harusi yako utafunga mwezi wa ngapi?
Mwakani. Sijajua mwezi wangapi la mwakani.
Nitafute mimi nitatoa Mchango nitatoa.
Nitashukuru sana.